Kwa bao 1-0 katika mchuano ligi kuu hapa nchini ulioandaliwa katika uga wa Nyayo. Thika United, Bandari, Western Stima na Mathare United nao wakitoka sare tasa, huku Karuturi Sports wakishindwa kutamba dhidi ya Muhoroni.
Getting it back. Oh, and then ultimately,
Timu ya Gor Mahia walijihakikishia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Chemilil Sugar katika mchuano wa ligi kuu hapa nchini uliokosa wingi wa mabao kama walivyotaraji wengi wa mashabiki wa kandanda nchini.
this is
Chemilil Sugar walionekana kudhibiti mashambulizi ya Gor Mahia katika dakika za kwanza kwenye mchuano huu kabla ya Kevin Omondi kuchezewa visivyo katika eneo la hatari.
no doubt about it. He was in a good position and he had position as well, Jacob. And he was.
Dan Sserunkuma akahakikisha ameweka Gor Mahia kifua mbele kupitia kwa mkwaju wa penalti katika dakika ya 9.
And Sserunkuma puts it in the net. Gor Mahia go one goal ahead in the 9th minute of the game. All through the spade work of Kevin Omondi.
Bahati ya Chemilil kutafuta jibu halikusimama, kwani walishindwa kutumia vyema nafasi kadhaa walizopata huku wakijaribu kusawazisha. Gor Mahia nao wakakosa nafasi kadhaa za kuongeza uongozi wao,
And that's the final whistle.
na baada ya kipenga cha mwisho ikawa ni 1-0, Kogalo kutia kibindoni pointi 3. Katika michuano zingine, Western Stima walitoka sare tasa dhidi ya Mathare United katika mchuano uliogaragazwa katika uga wa Bukhungu. Karuturi Sports ambao huenda wakatimuliwa kutoka kwa ligi kuu kwa kuwa wanashikilia mkia kwenye jadwali na alama 17 pekee, waliendelea kujikokota na baada ya kuadhibiwa 1-0 na timu ya Muhoroni. Thika United nao walishindwa kutamba mjini Thika walipomenyana na wageni wao Bandari katika mchuano uliotarajiwa kuwa na msisimko uliokosekana ugani.